Wanazuoni wa kisasa wote heleza hawa zao, wanazuoni wa kizamani walikieleza yote kisha wakasema lao. Na hii ndio insafi ya ilmu, au yasema kwa lugha ya kisasa amanatul ilmi, au yasema al-amanatul ilmiya. Lakini kuna baadhi ya watu walikichezea katika hawa watu wasiotaka mambo. Hii al-adhkar mwenyewe Al-Imam An-Nawawi amesema babu ziaratu qabri nabii sallallahu alaihi wasallam au qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mlango kuzuru kabri ya Mtume. Yeye kwenda kuandika babu ziaratu masjidi nabii. Imam Nawawi alikuwa hajui baina kabri na masjidi nini, maana yake itikadi yake kuzuru kabri haifai. Imam Nawawi ameandika kwa itikadi yake, hakuandika kwa itikadi yako wewe. Kitabu kikiandikwa na mtu kibakishe vile vile alivyoandika, hutaki ile fikra yake, tia taaliki chini. Hapa huyu ameandika hivi, lakini atakaandika hivi. Usibadilishe ile ibara ndani ya kitabu kama kwamba ule mtu amebadilika fikra baada ya kufa, ni kumuonea. Wala usimjuishe mtu kwa ukali baada ya kufa kama kwamba wewe umepata elimu zaidi kuliko yeye. Na wanazuoni wa kisasa hawajali. Wanazuoni wa Kiwahabi takriban mwanachuoni yote watamshambulia, kama alosema ule mmoja katika mashekhe zao, itikadi yetu sisi tunaitakidi hakuna elimu sio kwa kwetu tu, wale kina Nawawi, kina Bin Hajari, kina Suyuti hawana elimu kabisa, na wenye elimu kwetu ndio tuane tu ni Imam Ahmad na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na Muhammad Abdul Wahhab. Basi hawa ni maasumina. Masahaba waweza kosa, maimamu waweza kosa, lakini hawa wane hawakosi kabisa, ndio itikadi yao hasa. Lakini ukimwambia Ibn Taymiyyah amesema au Muhammad Abdul Wahhab amesema kwa baba shatufati hao, ukitaka kumwambia bwana kweli Ibn Taymiyyah wewe itakidi vipi wewe? Kwanza mtuitakidishe. Hai, Ibn Taymiyyah ni imamu Sheikhul Islam, basi amesema hivi. Hapo ndo tumeona ameshangaa, kumbe ni hivyo.